Mkuu wa Mkoa Simiyu David Kafulila amezitaka halmashauri zote mkoani hapa kufikia asilimia 100 ya makusanyo ya mapato ya ndani kabla ya kumalizika kwa mwaka wa fedha 21/22. Ameyasema hayo leo kwenye kikao kazi kilichofanyika kwenye ukumbi wa Bariadi Conference kilichohusisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wenyeviti wa halmashauri zilizopo mkoani hapa.
Kwa yote ni kwamba lazima target ya milioni 1.5 kwa kila halmashauri tuifikie katika msimu huu. Nendeni mkapambane. Tunataka kwamba tunapokwenda kufunga mwaka kwa kweli isiwepo halmashauri hata moja ambayo ina chini ya asilimia 100. Tungetamani twende zaidi ya asilimia 110.
Aidha, amewataka viongozi wa wilaya kuendelea kuwa na ratiba ya kuijua miradi yote iliyo kwenye maeneo yao.
Umuhimu wa ninyi kama viongozi wa wilaya kuendelea kuwa na ratiba ya kila siku kuhakikisha kwamba hii miradi ambayo ina fedha za serikali kwenye maeneo yenu mnaijua, mnaiona status yake na mnachukua hatua. Mheshimiwa Rais anataka value for money, fedha ambazo anazileta kwenye maeneo yetu, sisi ndio pekee wa kuhakikisha kwamba value for money inakuwepo kwenye hiyo miradi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Simiyu akagusia sekta ya elimu.
Sekta ya elimu ni pana, lakini sehemu kubwa maabara zimekuja milioni 30 kwa kila maabara, lakini kuna nguvu kubwa ya wananchi ishatumika. Maelekezo yangu mimi ni kwamba nataka kila maabara nipate taarifa kufikia siku ya Ijumaa ni nguvu ya wananchi kiasi gani ambayo imeshatumika, ili nijue milioni 30 itakwenda kufanya nini. Ni bora ibaki ifanye kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo katika hilo eneo please tukajitahidi kuhakikisha kwamba tunatambua nguvu ya wananchi iliyotumika kwenye ujenzi wa maabara na kuona kwamba milioni 30, kuna baadhi ya maabara zinahitaji milioni 10 tu na milioni 20 inaweza kufanya kitu kingine, lakini wanaweza wakaitumia yote. Kuna baadhi ya maabara wanahitaji milioni 25, milioni 20 kwa mahesabu ambayo tumeyafanya mezani. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kuna pesa ya kubaki kwenye baadhi ya maabara. Kwa matumaini ni hayo kwamba mmeleta milioni 30 ya maabara, tumetumia milioni 15, 20, kuna kiasi kilibaki hiki tumekifanyia kitu kingine tena.
Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.